Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa katika Kristu, leo ni tarehe 2 mwezi wa pili na kanisa linaadhimisha sikukuu ya kutolewa kwa Bwana hekaluni. Basi siku 40 baada ya adhimisho la Krismasi, kufuatana na desturi za Kiyahudi, kanisa hukumbuka toleo la mtoto mchanga Yesu hekaluni. Yusufu na Maria wanaondoka, wanasafiri kutoka Bethlehemu kwenda Yerusalemu ili kutimiza sheria. Na hekaluni wanakutana na Simeoni na Ana, wawakilishi wa wale waliokuwa wakigojea kuja kwake Mesia. Basi Wayahudi hawa wawili, wazee hawa wawili wa imani, wazee hawa wawili watakatifu wanatambua mkombozi katika huyu mtoto Yesu anayeletwa hekaluni. Wanatambua mkombozi wa ulimwengu, wanatambua mwanga wa mataifa. Wanaona katika kitoto hiki kichanga Yesu mkombozi, wanamuona Mesia. Na leo katika somo la kwanza, somo la nabii Malaki, Malaki anaongea na wale waliorudi katika uhamishoni. Anawapa moyo kwamba siku moja Bwana ataingia hekaluni mwake. Wamerudi, wanaanza kujenga upya maisha yao. Basi wana wa Israeli waliamini uwepo wa Mungu katika hekalu lake. Basi yeye anawapa matumaini kwamba Mungu ataingia, watajenga upya hekalu, Mungu atakuwa kati yao. Katika somo la pili, waraka kwa Waebrania, mtume waraka huu unasema kwamba ili kuhani mkuu awe mwenye huruma inabidi awe binadamu, ili aweze kuelewa na kusaidia binadamu katika udhaifu wao. Basi Yesu kuhani mkuu aliyechukua mwili, aliyechukua udhaifu wetu, sasa analetwa hekaluni kama mtoto mdogo ili atuokoe. Anashiriki. Yeye hana haja ya kutakaswa. Watoto walikuwa wanaletwa hekaluni kutakaswa, kutolewa kama sadaka kwa Mungu, kama kuwekwa wakfu kwa Mungu. Yesu tayari ni mtakatifu, lakini anajichanganya nasi binadamu. Injili ya Luka tunayosikiliza, kweli Bwana anaingia katika hekalu lake kama nabii Malaki anavyotabiri. Bwana anaingia katika hekalu lake kwa njia ya mtoto Yesu. Na Simeoni na Ana waliogojea siku hii, matumaini yao, subira yao inatimia. Ahadi ya Mungu inatimia katika maisha yao. Hawakugojea bure. Matumaini yao yanatimia katika mtoto Yesu. Basi sisi tunapotafakari siku hii, tunatafakari Yesu anakuja kwetu. Anayekuja kwetu kwa njia ya huyu mtoto, anayekuja kwetu ili baadaye kuteswa na kufa kwa ajili yetu. Anakuja kwetu sio kutuadhibu bali kutuokoa. Anaandamana nasi wa dhambi ili kututakasa. Anakuja kwa ajili ya kututakasa. Basi mwana wa Mungu anakuwa mmoja wetu, anashiriki maisha yetu ya binadamu, anashiriki hatima ya binadamu, ila hakutenda dhambi, ili sisi atuonee huruma, atuinue, atuokoe. Basi mada kuu ya siku hii Ni kwamba wakati wa utakaso umefika, na tunatakaswa na nguvu ya Mungu, tunatakaswa na fumbo la Pasaka, fumbo la kifo na ufufuko wa Kristo. Basi katika siku hii ni siku ya pekee pia tunakumbuka maisha ya wakfu, maisha ya kujitoa kwa Mungu. Ni siku ya pekee ya kukumbuka pia maisha ya watawa. Basi tuwaombee watawa, tuwaombee wale wote wanaoishi maisha ya wakfu, ili kweli wafurahi katika kujitoa kwao kwa Mungu. Lakini wito huu ni wa kila Mkristo. Sisi sote tuliobatizwa tumewekwa wakfu. Sisi ni mali ya Mungu. Tuombe neema ili maisha yetu yawe sadaka ya kumpendeza Mungu. Maisha yetu ya kila siku yawe ni maisha ya kujitoa kwa Mungu na kujitoa kwa wenzetu, kwa ndugu zetu, kwa wema, kwa upendo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele. Amina.